Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin katika Nahjul Balagha, tukiangalia hikma namba 122, akiyazungumzia mauti, anasema ni kama kwamba vile mauti yameandikiwa watu wengine, sisi hawatuhusu. Ni kama vile mauti walioandikiwa kufa ni watu wengine ambao tunawaona wanakufa. Sisi ambao tuko hai sasa hivi ni kama vile hatutokufa, lakini kama vile haki hii ya kufa ni wajibu kwa wao tu, kwetu sisi si wajibu, tutabakia milele. Kama vile mauti tunayaona hivyo, na ndio maana tunajisahau katika amali, katika maisha yetu tunajisahau tunapokuwa na pumzi na nguvu, tunajisahau kumkumbuka Mungu. Na kama vile tunaona kwamba wale wanaokufa ni kama vile safari ya muda mfupi, wameenda halafu watarudi. Yani mauti tunachukulia ni kama vile mtu aliyosafiri baada ya safari yake, baada ya mwezi, miezi mitatu, miezi sita, mwaka, halafu atarudi tena duniani. Mauti tunayahisi kama vile, yani kama vile mtu aliondoka na baada ya muda mfupi tu atarudi. Tunayaona hivyo mauti, na ndiyo maana watu waliokufa tunaifukia miili yao. Tukishakuifukia, tukishakwenda kuizika, tunayabeba kwa majeneza, halafu tunafanyaje? Tunakula vile ambavyo wao wameviacha, tunakula mali ambazo wameziacha, kama vile sisi tutaishi milele, kama sisi tutabakia, hatutoondoka. Hivi ndivyo tunavyoyaangalia mauti, na ndiyo maana tunadanganywa na dunia. Amiri al-Mu'minin anasema kaanna al-mauta fiha ala ghairina kutiba, kama vile kwamba mauti wameandikiwa watu wengine wasiokuwa sisi. Wa kaanna alhaqa fiha ala ghairina wajaba, ni kama vile haki hii ya kufa ni wajib kwa wengine tu, lakini sisi tutabakia milele. Wa kaanna alladhi nara min alamwati safarun amma qalilun ilaina rajiun, ni kama vile tukiona watu wamekufa tunahisi kama ni safari wameondoka, lakini baada ya muda mfupi watarudi. Nubawium ajdathahum, tunaifukia miili yao. Wanakulu turathahum, na tunakula zile mali zao walizoacha. Kaanna mukhalladun, kama vile sisi tutaishi milele. Sisi hatutoishi milele, na sisi tutakufa na watu watagawana mali zetu na watafukia miili yetu. Inshallah tuwe makini katika maisha yetu haya tunayoishi ya dunia, tusimsahau Mungu na tusisahau kujenga akhira yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.